Au labda kachumbari unatumia, lakini unataka kula kitu tofauti bila kuipa wallet yako umauti. Basi enjoy chips masala kwa recipe tamu, rahisi na ya bei nafuu kutoka kwa Kama kawaida, anza na chipsi zako, zikaushe vizuri na mafuta, ziwe ngumungumu kama vichwa vya Gen Z wa Kikenya kwenye maandamano.
Chipupute.
Kisha ziweke pembeni zichuje mafuta. Anza kuziremba sasa, weka mafuta kwenye pani yako, kisha weka vilizo vya kutosha mafuta yakipata moto. Ngoja kwanza, hivi mmeiona pani ya Chipupute leo? Baada ya kumsema sana Chipupute, oh, pani yako imepauka kama sura ya mke mwenza, non-stick sio non-stick tena, ishakuwa michubuko kunoga. Hasa nimepata chimbo la vyombo Kariakoo. Unaenda na pesa ya kitu kimoja unarudi na vitu vitatu, alafu vyombo quality, lakini bei sasa, bei kama sio zawadi basi ni sadaka kabisa. Hasa kama na wewe umechoshwa kuuziwa vyombo feki haswa vya kupauka na non-stick za kuchunika, alafu unapigwa bei ya juu, njoo kwenye comments nikuelekeze jinsi ya kufika Nadj Kitchenware Kariakoo, mtaa wa Grey na Livingstone. Ongeza karoti na hoho, kisha ongeza viungo unavyovipendelea. Leo tunatumia beef masala pamoja na garam masala. Viweke vyote kwa pamoja au weka kimojawapo kulingana na unavyopenda. Kaanga kwa muda, kisha ongeza tomato paste pamoja na tomato sauce kiasi. Baada ya hapo, ongeza chipsi zako sasa, zikoroge kwa muda, kisha ongeza chumvi kiasi. Alafu kama unakula mwenyewe unaweza kuweka pilipili kiasi kidogo kama unatumia, au kama unakula na jirani kisirani anayekuchongea kwa mwenye nyumba, jaza mipilipili. Kisha utaongeza limao kiasi kuchangamsha ladha, au kama unawapikia wakwe visirani, jaza milimao. Alafu mwishoni utamalizia na giligilani kupata harufu nzuri, ladha nzuri pamoja na muonekano wa kitajiri. Hapo sasa unaweza ukaserve na kinywaji chako pembeni. Na kwa sababu kuna watu ambao hawapendi kula kachumbari haswa zenye kabeji, hawali hadi zipitishwe kwenye moto. Unakuta mtu anakwambia kila kachumbari haswa zenye kabeji zinamsumbua tumbo au zinamletea typhoid.